Aliyokuwa mwenyekiti mstaafu ya Simba Sports Club Mheshimiwa Hassan Dalali, yeye ndo amekuja kufungua tawi hili. Habari yako mzee?
Ah, safi.
Kwa hichi ambacho kimefanyika leo katika timu yako ya Simba Sports Club kina nguvu kiasi gani?
Kwanza ni jambo kubwa kwa sababu lipo kwenye katiba. Katiba ya Simba inasema kutakuwa na matawi ya Simba. Unaona? Kwa hiyo na wao wamefuata taratibu zetu na wamefuata katiba ya Simba ili kuwafanya wanachama wa Simba kuwa pamoja. Kukaa pamoja, kushauriana katika kuiboresha timu yetu, kuleta umoja katika timu yetu na kuweka mshikamano katika klabu yetu.
Kwa wale wasiofahamu, mpaka sasa hivi klabu ya Simba ina matawi mangapi?
Matawi zaidi ya 1000 kwa nchi nzima.
Nini tija ama nini rai yako kwa wanachama ambao leo umekuja kufungua tawi lako?
Mimi nasema watu wengine waige mfano huu wa Baruti hapa. Waige wenzao kama walivyofanya, kwa sababu wanaruhusiwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo popote ulipo wanachama wa Simba, kama hakuna tawi, waanzishe tawi, kwa sababu katiba inasema kwenye kata moja panaweza kuwa matawi zaidi ya 10. Unaona? Kwa hiyo mimi nawashauri tu wana Simba tuongeze idadi ya matawi, inaongeza wapenzi na inaongeza wanachama kwa ajili ya kukuza uchumi wa klabu.
Nini neno lako kwa wanachama wa Simba wote ambao wanakuangalia sasa hivi juu ya timu yao?
Mimi sasa tupe support Simba inapocheza mahali popote, tuende tukaishangilie timu yetu. Popote inapocheza, tuende tukaishangilie timu yetu. Na ndio maana kwanza vitu kama hivi kwamba siku ya mechi nao wanakuja kushangilia timu yao, kutoa support kama chachu ya ushindi.
Na Mohamed Majura ndio mwenyekiti wa tawi la Simba
ambalo limefunguliwa leo.
Ambalo limefunguliwa leo Baruti 770. Uhitaji tulikaa na wazee waasisi wa Simba walitusii kwamba kuna kila sababu tuweke tawi la Simba. Na mimi nilikuwa mmoja wao wa kuungana na wale wazee walionikabidhi majukumu, kwa sababu wanajua taaluma yangu, mimi ni mwalimu. Wakaniambia, mwalimu, tumia elimu yako ili tufanikishe, lakini mimi nikaona nishirikishe wanachama wa Simba au wapenzi wa Simba kwa sababu wapo. Kwa hiyo tulishirikishana kwa kuchangiana, tukaanza ujenzi, hatimaye mpaka tumekamilisha swala la uchoraji rangi na leo sherehe ya uzinduzi. Wanachama ambao tayari wako kwenye rejista ni 106. Wanachama wa tawi langu na waomba waendelee kuwa na umoja na mshikamano kwa sababu ni timu tuliyoipenda wenyewe, hakuna aliyolazimishwa. Lakini kwa niaba ya wanachama wengine wote wa Simba Sport Club nazidi kuwaombea kwa Mungu wawe na uvumilivu na moyo, kwa sababu Simba ndio timu pekee inayofanya vizuri Afrika Mashariki na Kati, na hatuna mpinzani, hilo liko wazi, wala si propaganda. Kwa hiyo Simba tunajiamini na tutaendelea kuwa mabingwa, hakuna kikwazo. Afisa habari wetu alishasema baki tu baki. Kwa hiyo nadhani kauli itaendelea kusimamiwa.
Labda wazo la kufungua tawi maeneo ya Kimara Baruti lilianzaje anzaje?
Wazo hilo lilianza kwa sababu kwanza eneo letu lina wanasimba wengi sana, na tulikuwa tunaungana muda mwingi sana kwa ajili ya kwenda kushabikia timu yetu ikiwa inacheza aidha na timu mbalimbali pale. Sasa ikaonekana kwamba umoja ule sio inatukusanya tu wakati wa michezo, tukusanyike hata wakati wote kwa ajili ya kusaidiana kijamii na pamoja na michezo hivyo. Anza kwenye vituo mbalimbali, ilianza kwenye vituo vya wazee wanaokunywa kahawa, ikaletwa kwetu ambao ni vijana wengi tunaishi kwenye upande wa madereva, bodaboda, taxi pamoja na bajaji. Wazo hilo likaunganishwa na wale watu, tukaona ni kweli, tukaanzisha taratibu na kuzindua.
Nikikupa cheo cha Manara sasa hivi, nikataka umuongelee Deo Kanda na Morrison, wewe una tofautishaje?
Hebu nipe mchezaji mwingine wa kumfananisha na Deo Kanda. Morrison siwezi kumzungumzia.
Kwa nini?
Hana sifa yoyote ya kuweza kumfananisha na Deo Kanda. Deo Kanda akapiga jini mpaka golini. Mpaka leo mchezaji yule hatukuwa naye uwanjani, kwa sababu unaweza ukampiga jini wewe kwa sasa hivi kwa uwezo wako ukamfikisha kwa mwandishi mwenzako. Lakini Deo Kanda kalipiga jini mpaka golini. Alafu mpaka leo hajarudi uwanjani. Unafikiri kazi ndogo? Kwa timu yangu sasa hivi kuna kitu nataka kuwashauri. Kwanza nianze kuwashauri wanaonitazama aidha makao makuu, benchi zima la ufundi. Kuna kitu ambacho kidogo kinatuathiri sisi kama wanasimba ni kwamba tunacheza kwa kujiamini mno kwamba sisi ni Simba, hatufungwi na timu yoyote. Inatakiwa tuondoe hilo. Hiyo dhana kidogo ipotee ili kila timu tunayoiona iwe ni timu kubwa. Tukiona kwamba kila timu tunayokutana nayo iwe FA, iwe ni ligi kuu bara, tuone kwamba timu tunayokutana nayo ni timu kubwa na tunapambana nayo kwa ajili ya kutafuta pointi.